Bismillahirrahmanirrahim. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka za Mungu ziwe juu yenu Waislamu wote duniani, wake kwa waume. Tuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya, ametujalia kutupa afya na umri bora. Wako watu ambao wamemcha Mungu na kumtii, lakini Mungu hakuwapa umri kama tuliokaa sisi. Kuna watoto wachanga Mungu amewachukua wasiokuwa na hatia yoyote kwenye uso wa dunia. Kuna watu ambao ni bora kabisa, wametekeleza ahadi zote na Mola wao, lakini Mungu amewachukua. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu katujalia kupata neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunafunga kwa lengo la tuwe wacha Mungu. Tunamwomba Mungu atujalie tuwe wacha Mungu na tuwe miongoni mwa watu watakaofudhu siku ya Kiyama. Makaburini mwetu tuishi kwa raha na starehe, tukifurahi na malaika, na tuondolee misukosuko ya sakarati mauti wakati roho zinatoka. Mungu atuhurumie kwa yale tuliyoyatenda na atusamehe pale tunapokosea tukiwa kama binadamu. Naamini sisi sio malaika. Ndugu yangu Muislamu, leo nitazungumza aya moja tu na hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani, tunakwenda kumi la mwisho, tuko kumi la pili. Na malengo makubwa ni kuzikumbusha nafsi za wanadamu, tunapokosea basi tuache mara moja. Ndio kazi ya Qur'an. Qur'ani ambayo ni kitabu cha ajabu sana. Kuna profesa mmoja alisilimu Amerika, wakamuuliza kwa nini umesilimu? Alikuwa anaitwa Profesa Edward, alikuwa anaitwa Edward, Profesa Edward kutoka University of America. Yeye wakamuuliza kwa nini umesilimu na kuiamini Qur'ani? Akasema kila kitu nimeona Qur'ani haijaacha. Ninachokijua na sichokijua Qur'ani vyote imetaja. Kunaamini hiki kweli ni kitabu cha Mungu. Sasa leo nitazungumzia Qur'ani ambayo ni kitabu cha ajabu, kimetengeneza utawala bora na kikatoa biashara njema kwa waja watakao muamini Mwenyezi Mungu. Qur'ani ambayo kapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini utashangaa Qur'ani imemtaja mtume ndani ya Qur'ani ametajwa mara nne tu. Ndani ya kitabu cha kwake mwenyewe ametajwa mara nne. Yesu ambaye ni Isa bin Maryam. Kuna wengine ukitaja Yesu anashtuka. Yesu ndio Isa, ni Kiswahili tu. Waswahili ni Yesu tunaita, kwa Kiarabu tunamuita Isa, ambao ndio hii hapa Biblia ya Kiarabu imemtaja kwa jina la Isa bin Maryam. Hii hapa Biblia ya Kiarabu imemtaja Isa. Hii. Ukimsoma kwenye Biblia ya Kiingereza anaitwa Jesus. Kwenye Biblia ya Kifaransa anaitwa Jesus. Lakini mtu huyo huyo mmoja, huyo huyo mmoja. Sasa katika Qur'an, Nabii Muhammad alichopewa kitabu chake yeye mwenyewe Qur'an kapewa, na yeye ndio mjuzi kuliko wajuzi wote duniani wa hiki kitabu. Ametajwa mara nne tu. Ukiangalia Yesu Isa ametajwa mara 25. Mara 25. Alafu ukiangalia mama yake mzazi aliyemzaa Yesu ametajwa mara 34. Angalia mama yake Yesu ametajwa mara 34. Je, kitabu hiki unafikiri kwa akili ya kawaida kingelikuwa si kitabu cha Mungu na si maneno ya Mungu, ni nani anaweza akakubali kusifu mama wa mwenzake na kusifu utukufu wa mwingine akaacha kusifu utukufu wake na utukufu wa mama yake? Hilo tu linatosha wewe uyakinike kwamba Qur'ani maneno ya Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ametuumba, ndugu zangu Waislamu, binadamu wote, lakini Mungu hakutaka kutuacha hivi hivi tulaumiane duniani kwamba wewe umekosea hivyo. Hapana. Mungu akaleta kitabu ambacho kimekamilika, kina sheria zote na utaratibu na mfumo namna kuishi duniani. Na Mungu akatoa ahadi, tutakwenda tutaikuta hiyo aya kwa waumini, lakini bahati mbaya roho zetu ni mbaya. Ndio hii mada yangu leo, kwamba kwa nini Uislamu hauchukui sura yake. Watu wanaisoma Qur'ani, watu wanasoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Waislamu hatubadiliki.
Nilikuwa nafanya, mimi ni mtu wa kufanya tafiti kubwa sana. Najitahidi sana kufanya utafiti. Wazungu wanasema no research no speak. Kama huna utafiti huna la kuzungumza na usizungumze. Mimi nafanya utafiti sana, research duniani, Afrika, Ulaya, Amerika, Uarabuni. Kwa nini Waislamu tunaokaa Afrika hatuna maendeleo yoyote? Na ukiangalia majority kubwa ya Waislamu kwa Afrika, kwa Tanzania, nizungumzie nchi yangu, Waislamu ndiye matajiri wakubwa sana. Na ukitaka kuamini, angalia Christmas imezorota toka jana mpaka leo. Subiri uone Idi, siku ya sikukuu ya Eid, ndio utaona kwamba Waislamu wana pesa. Kuna magari uyaoni barabarani, itakapofika Eid utaona. Muislamu ananunua kanzu inauzwa $100 sawa na 200,000 kwa sasa hivi tulivyo. Ananunulia vijana labda 10, 15. Utasema Waislamu wana dhiki. Japo kuwa tusemi wote, hata Wakristo wanaposema hatusemi wote. Tunachozungumzia ni kundi dogo lenye kupata maslahi ya kidunia na akhera, basi liwasaidie kundi kubwa liweze kufaidika na hayo maslahi. Sasa nukta yetu, kwa nini Waislamu hawapati maendeleo kwa Tanzania? Ndugu zangu, Waswahili wanasema, wana msemo mmoja wanasema, mficha maradhi hazai. Sasa Waislamu tunaficha maradhi yetu, na ndio sababu unaona mpaka leo hii Waislamu wa Tanzania, Waislamu wa Kenya, Waislamu wa Uganda, wallahi billahi, nchi nzima Waislamu yani hatuna faida yoyote katika jamii, hatuna faida yoyote. Mtu asiwadanganyeni, ni uongo, ni uongo. Narudia tena, kwa wale wanabaki wanalaumu kwamba Waarabu hawatusaidii, ni uongo. Wanalaumu hivi, ni uongo. Waislamu wa Tanzania peke yake tuna uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa sana katika dini, yaani makubwa katika dini na mabadiliko ya kijamii. Waislamu Tanzania nzima hatuna chuo kikuu hata cha kujenga. Napenda sana kuyasema maneno, tujiangalie tulivyokuwa sisi ni mazuzu, na sitaki kusema kwamba tuwalaumu Waislamu. Viongozi ndiyo matatizo. Viongozi wa Kiislamu, tupunguzeni fitna, tupunguzeni husda, tupunguzeni uchoyo, tupunguzeni ulafi, tupunguzeni yani ubinafsi. Haya mambo tukiyaacha, hii dini itafika mbali. Unaweza ukamkuta mtu yuko msikitini anang'ang'ania uongozi wa msikiti, hana elimu yoyote, amefeli shule huko, anataka kuja kuangukia msikitini. Alikuwa serikalini huko amevuruga vuruga, amemfukuza wa nini huko? Sisi tunasema tutampata lini? Anang'ang'ania msikitini, anataka alete masharti na mambo ya ovyo kabisa. Tusifikiri kwamba tutapata maendeleo kwa mfumo huu. Waislamu Tanzania tunaweza tukamaliza matatizo yetu na tukaisaidia jamii kubwa ya Waislamu na ya Kiislamu, wallahi billahi, na watu wakapata matunda ya Uislamu. Tanzania Waislamu hatuna university hata moja, hatuna hospitali hata moja. Shule tulizonazo ni biashara, sio elimu. Kwa sababu haingii akilini ujenge shule Islamic Secondary School au Primary School, unawaambia watoto wa Kiislamu walipe milioni 2, milioni 3, milioni 4. Mzazi wa Kiislamu labda hana uchumi, kazi yake ni kuuza machungwa, kuuza mahindi, kuuza kahawa, mwangaikaji, fundi seremala, fundi carpenter, fundi ujenzi, fundi uwashi. Huyu ana watoto watatu, anataka wote wakasome Islamic Secondary School, Islamic Primary School. Unamwambia milioni 3 kwa kila mtoto mmoja, ana watoto watatu, milioni 9 kwa mwaka ataipata wapi? Ana watoto wawili, milioni 6 kwa mwaka ataipata wapi? Tunachosema tupate shule za Kiislamu, shule hizo ziweze kuwasaidia Waislamu wenzetu. Shule ya Kiislamu ina mambo mengi hailipi serikalini. Kwanza inakuwa na kitu kinaitwa exemption. Exemption ni msamaha wa kodi za serikali kwa taasisi zote za dini, uwe Ukristo uwe Uislamu. Serikali haichukui kodi kama inavyochukua kwenye kodi za watu binafsi. Lazima tuambie watu ukweli wajue. Sasa utashangaa shule ya Kiislamu haijengwi na mtu binafsi. Islamic Secondary School inajengwa na taasisi ya dini au inajengwa na michango ya Waislamu, wafadhili wahisani wa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Nyinyi kundi dogo la Waislamu mnapewa ili kuziongoza zile shule. Sasa unakwenda kumwambia mtoto milioni 4, 3, 2 ataipata wapi ya Rabbil Alamin? Hatimaye Waislamu watoto wote wanasoma Kayumba. Kwa hiyo hakuna tunachokimbia, ni yale yale. Shule ambazo watoto wanaingia asubuhi saa 12 wanatoka saa 12 jioni, hata nafasi ya kwenda kusoma dini hawapati. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba ni biashara ndani ya dini. Kile kidogo ambacho mzazi amekichuma, shule inapitia chote kwa kisingizio kwamba watoto wanasoma. Nataka nieleze madhaifu yetu, tusitake kusingizia sijui mfumo wa Kristo, sijui serikali, sijui wa Kristo. Hawa watu tutawasingizia tu, lakini maajenti wa uvurugaji wa dini ni sisi. Wallahi na hapa kwa dini ya Mungu. Hata ukiangalia hiyo Zanzibar wanasema watu waliuawa wakati wa uhuru, kwani aliyekuwa anaua watu kule Zanzibar ni nani? Alikuwa ni Mkristo, ni padri au mchungaji au askofu? Mungu atusamehe. Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa kweli kabisa Mungu atusamehe. Mungu atusamehe. Sasa basi, mauaji haya, dhuluma hii kwa Waislamu inayoendelea ni ya kunufaisha kundi dogo la Waislamu ambalo liko ndani ya Waislamu. Na bahati mbaya matajiri wengi wa Kiislamu wamefunga milango, hawaumia, washughuliki, hawakeri. Yaani wewe Muislamu tajiri, Mungu kakupa majumba, kakupa magari, kakupa mapesa, lakini hutaki kuangalia, kufikiri hata siku moja, kwa nini Waislamu hali ziko hivi? Kuna nini mbele? Kwa matatizo haya, ndugu zangu Waislamu, tunayo nafasi kubwa ya kuyatatua sisi wenyewe. Ni aibu kuona Waislamu ndani ya nchi hii, ni aibu sana kuona Waislamu ndani ya nchi hii tumeshindwa kufunga hata television Dar es Salaam ya Kiislamu. Tumeshindwa kufunga hata television au radio ya masafa marefu ya Kiislamu ndani ya Dar es Salaam. Ni aibu. Hili nalo serikali imetukataza au Wakristo wametuziwia. Ni mambo ya hovyo. Majungu na fitina kwa baadhi ya viongozi wa Kiislamu tuyaondoe, tuepushe. Jamani, tupunguze majungu. Kuna watu wamejitolea kufanya kazi ya Mungu, hawafaidiki chochote na hakuna anayewalipa, ila wanategemea malipo kwa Mungu kwa msaada wanaotoa katika jamii ya Kiislamu ili kuiongoza. Lakini bado watu hao wanafanyiwa majungu, fitna, nini nini, husda. Mfano, tunaweza tukasema tu Waislamu Tanzania nzima, Waislamu Tanzania nzima Waislamu ni zaidi ya milioni 10, zaidi hata milioni 20 nchi. Tanzania nzima Waislamu wanazidi milioni 20. Sasa tuchukue milioni 20, tutoe wale milioni 10 wote ni wanafiki, washirikina, vilaza, mazuzu, wote toa. Wabaki Waislamu milioni 10 tu. Mimi wanashangaa kwanza hata leo kwenda tunaombaomba Waarabu hela za kujenga misikiti. Tunakwenda tunaombaomba Waarabu, tunalaumu Waarabu. Tunalaumu vipi Waarabu? Sisi tuna roho mbaya. Tuna roho mbaya sana sisi watu weusi. Tena mbaya sio wote, lakini majority kubwa wallahi tuna roho mbaya. Nyinyi fikirieni Tanzania, hawa Waarabu wote walioko Tanzania, wote walioko Tanzania, babu zao walitoka Uarabuni kuja Afrika kukimbia njaa. Uarabuni wakati ule ni giza totoro. Watu hali mbaya, joto. Watu wakagula wakaja paka Afrika ikiwa na Tanzania. Hawa Waarabu wote mnawaona, babu zao walitoka huko. Lakini kwa nini Waarabu hao wamekuja Afrika? Wao ndio wametajirika, wanatujengea misikiti, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, na bado Waarabu walioko Arabuni wanatupostia mapesa kutusaidia. Juzi juzi nimeona msikiti umejengwa, kuna Waarabu kutoka Omani, umejengwa Bukoba wa bilioni 5 shilingi za Kitanzania. Hivi kwa akili za kawaida tu mtu mweusi anaweza kutoa bilioni 5 ajenge msikiti? Zote atapiga. Hawezi. Fitina tuna majungu na chuki na husuda. Ndio tunajua si kuinjinia. Hatukai tukaumiza akili. Watoto wa Kiislamu hawa watasoma vipi dini? Watasoma vipi elimu ya shule? Sisi kazi yetu ni fitina na majungu basi. Basi ndio taaluma tuliojaliwa. Hata ukiangalia Dar es Salaam nzima, sisemi Waafrika wajengi misikiti au wachangii. Wapo wanaotoa lakini kwa kiwango kidogo sana. Wallahi mimi hata Mungu hapa. Huu ni utafiti nimeufanya. Misikiti yote mjini ambayo ni mizuri inajengwa na Waarabu.
Tena wakiamua kujenga Waarabu hawataki donation hata shilingi moja yako, wanajenga wao wenyewe. Nenda msikiti kule mjini wa Ibadhi, nenda msikiti mjini wa Kitumbini, kaangalieni misikiti wanavyoijenga. Njoo hapa, nenda Magomeni hapo msikiti wa Ibadhi uone. Kuna msikiti wa Ibadhi na Mwembechai. Mwembechai ni msikiti mkongwe, lakini uangalie msikiti wa Mwembechai na angalia msikiti wa Ibadhi. Mwembechai, upi msikiti? Nini ubinafsi, ulafi, uchoyo, husda ambao unatuingiza mpaka tunaingia kwenye ushirikina. Yaani mtu yuko tayari kufanya hata shirki kwa kutafuta uongozi wa dini. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Waislamu tubaki milioni 10 tu, milioni 10 tu, milioni 10 tu. Tukasema Waislamu milioni 10 na hili wazo nishawahi kulitoa kwa wahadhiri wote. Lakini bahati mbaya kuna wahubiri wamejiona kwamba wao wana majina makubwa hawawezi kupewa ushauri popote. Lakini ushauri katika taasisi yoyote ni kitu muhimu. Hata marais wa nchi wanaowashauri wa mambo ya kisiasa, wanawashauri wa mambo ya kiuchumi, wanawashauri wa mambo mengi wanawashauri. Kuwa rais sio kwamba unajua kila kitu, hapana. Ndio maana unakaa na baraza la mawaziri, mnaulizana kulikoni hapa, kulikoni. Sasa mimi niliwahi kupeleka teliwazo kwa wahadhiri, nikamwambia jamani, ni aibu kuona wahubiri sasa kila siku tumekuwa ombaomba misikitini. Kumekuwa na usanii, mtu mhubiri paka anasema uongo misikitini. Wapo wahubiri najua anaingia msikitini hapa anasema yeye anaenda Uganda au anaenda Kongo kutangaza dini, anatoka hapo baada ya wiki mnamwona kwa msikiti mwingine Kariakoo. Anadanganya yale yale maneno alidanganya Waislamu. Anatoka hapo mnamwona yuko Mbezi Beach, anadanganya Waislamu maneno yale yale. Alafu anasema yeye ndiye mhubiri. Yeye ni mhubiri. Mpaka imefika kazi ya dawa imevunjiwa heshima. Sasa niliwahi kutoa ushauri na nitaendelea kutoa ushauri huu. Hatuwezi kuwa wahubiri wa maneno. Uhubiri ni vitendo. Jamii iliyowazunguka ifaidike kutokana na nyinyi. Nilisema hivi Waislamu, tutengeneze mtandao mzuri, network. Sasa hivi kuna ma YouTube, kuna vyombo vya habari. Dunia inaweza ukaikamata kwa dakika chache. Tukasema kila Muislamu tufanye utaratibu achangie shilingi 2000. 2000 ya Tanzania ni kama dola moja. 2000 ya Tanzania ni dola moja ambayo hata maskini msukuma mkokoteni anaweza akachangia tu, wallahi bila, wala haimshindi. Anachangia tu, wala haimshindi, anachangia. Nikamwambia tukipata watu milioni 10 kwa kila mwezi warushe shilingi 2000, ina maana tunapata bilioni 20 Tanzania mani kwa kila mwezi. Kwa mwaka hii pesa ikifunguliwa akaunti ikatulia ni mabilioni mangapi? Tutasimama, tutajenga misikiti mizuri ya kisasa, tutajenga nyumba za imamu, kwa sababu kuna watu wanaodhalilika nchi kama maimamu na walimu wa madarasa. Tutajenga nyumba za maimamu, tutanunua magari ya maimamu, magari ya wahubiri, vyombo vya wahubiri, maofisi ya wahubiri, vyuo vizuri, watoto watasoma na mashule, watoto wa Kiislamu watasoma. Lakini kwa sababu hili jambo linataka mipango na mikakati na linataka kuthubutu na yakini na imani na takwa, na sisi hatuna yakini wala imani. Maneno yetu yapo kuwa hadaa Waislamu, ili mikono yetu ifike kinywani kwa ubinafsi wetu na ulafi wetu na uchoyo wetu na ubinafsi wetu. Wallahi kila mmoja alikimbia programu hii. Na hii ndio ilikuwa programu peke yake ya kuondoa umaskini kwa Uislamu. Na ilikuwa tufungue mikopo isiyokuwa na riba kwa vijana wa Kiislamu. Waislamu ndio wafanya biashara wakubwa. Wanakuja watu mnawakopesha mitaji hata milioni 20 20, milioni 10 10, milioni 5 5, kutokana mtu anavyotaka kufanya biashara yake. Tunaweza tukafanya haya na tukapunguza kiwango kikubwa sana cha umaskini kwa vijana wa Kiislamu. Wanaotaka kusoma tukawafadhili kwa hayo mapesa. Pesa sio yako, inatolewa na waumini. Unaionea uchoyo wa nini? Wewe ni shetani. Lakini wallahi na hapa kwa dini ya Mungu, waumini wako tayari kufanya haya mambo muda wote, lakini wako wapi viongozi wa kusimama haya? Nitaanzisha mimi Mwaipopo, utaanzisha wewe, utaanzisha yule. Anainuka mtu anapeleka kule, umesema wale wanataka mapesa tu. Hayo mambo gani hayo? Wanataka mahela tu. Yaani ni ile leo mbaya tu. Sasa akikuona umenunua labda kigari, unaona mapesa unalia magari yale. Kwa hiyo kwa mfumo huu ndugu zangu Waislamu, nataka nikuelezeni, Uislamu utabaki nyuma miaka 200 Tanzania na Afrika. Na Mtume anasema maneno yake, hawi muumini wa kweli akala akashiba, jirani yake akalala na njaa.
Hawi muumini wa kweli akala akashiba, jirani yake akalala njaa. Maswahaba wako wakamuuliza Rasul, jirani ni aini mtu wa aina gani? Mtume wa Mungu akasema kinywa ambacho hakijasema uongo hakina najis kwa sababu ya ushenzi, ni kinywa kilichotoharika. Akasema jirani kwenda hivi nyumba 40, kwenda huku nyumba 40, kwenda huku 40, kwenda huku 40. Nani Muislamu anatekeleza haya? Leo nimepita kwenye jumba moja la tajiri mmoja, amejenga nyumba anakaa yeye na familia yake. Wallahi unaweza kusema ni ufalme wa Mungu. Unaweza ukasema ufalme wa Mungu, tajiri huyo. Lakini nenda umfuate umwambie jambo la dini. Nenda umfuate umwambie jambo la dini, hakuelewi. Hakuelewi hata siku moja. Yaani mtu ana pesa, Waislamu, mtu ana pesa, yani mpaka unasema mtu ana akili kweli, hii sio kufu, hii pesa tunanunua pepo kaka. Hata akitoa bilioni 1 kuwapatia Waislamu ni sawa na mtu aliyetoa nywele moja kwenye kichwa chake, hatikisiki wala haoni kama ametoa pesa. Lakini roho mbaya tu amekaa. Yaani afikiri umri wake labda miaka 70 au 80. Hafikiri, yuko jua la magharibi kabisa linataka kuzama, lakini hafikiri. Sasa haya ndio matatizo ya Waislamu. Kwanza kuhisiana vibaya. Anaweza kapiga simu mfadhili yuko nje, bwana mnamwonaje shehe fulani tumsaidie. Na matajiri walivyokuwa wengi, wengine wengi wetu wenye Waislamu wenye hela wanakuwa na wao sijui kama shetani kawachezea, sijui akili zao zinakuwa zikoje. Unapotaka kusaidia unaomba ushauri kwa nani? Yaani unataka uingie peponi unaomba ushauri kwa mtu. Bwana unaonaje hii pepo niingie nisiingie? Wewe vipi bwana? Na Waafrika walivyokuwa na njaa anamwambia usitoe bwana. Yule muongo yule. Na yale kweli yule muongo kweli. Yaani katengeneza sababu ya kutokusaidia dini. Zaka. Na haya yote yanatokana na Waislamu sisi wenyewe kama wahubiri, kama mashehe, kama walimu wa madarasa, wanadhalilika sana. Wallahi billahi wanadhalilika. Wanadhalilika mno, ni madhalili. Maimamu wa misikiti ni madhalili. Hebu tusome hii aya moja tu alafu tujitafakari. Ni Surati Nur, sura ya 24 aya ya 55. Sura ya 24 aya ya 55. Hebu nisomee kwa utaratibu alafu tuone Mwenyezi Mungu anasemaje. Hii aya moja tu leo tutaisoma ukajitafakari. Tumesoma aya moja na hadithi moja ya Mtume. Naam.
Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini
Simama. Mwenyezi Mungu anasema amewaahidi wale walioamini. Walioamini na maana ni Waislamu waliomwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu. Mungu amewapa ahadi. Ahadi gani?
miongoni mwenu na kufanya vitendo vizuri,
Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini miongoni mwetu sisi waumini, sio wote, anajua wako waumini bla bla, miongoni mwetu, ikiwa kama tutatenda vitendo vizuri. Sio muumini tu kwa anafanya mambo ya hovyo. Jambo la kwanza Mungu anasema tukitenda vitendo vizuri, ehe.
kuwa atawafanya makhalifa katika ardhi
Mungu anasema ametuahidi miongoni mwetu wale walioamini kuwa atatufanya makhalifa miongoni mwetu. Sio kujifanya. Leo hii watu wanagombania uongozi. Mungu anasema atatufanya yeye kuwa makhalifa miongoni mwetu, kuwa viongozi miongoni mwetu. Sijui kama naeleweka lugha hii Waislamu. Sio kujifanya. Sasa hivi uongozi wa msikiti, wa taasisi, watu wanagombania, wanaloga, wanafanya mahirizi, wahadhiri wanagombania mihadhara, watu wanalogana, wanaenda kuchongeana, polisi wakamatane. Sasa Mungu anasema atatufanya kuwa makhalifa miongoni mwetu, atatufanya kuwa viongozi miongoni mwetu
kama alivyowafanya makhalifa wale waliokuwako kabla yao,
kama alivyowafanya viongozi makhalifa wale waliokuwepo kabla yetu. Kuna watu walikuwa kabla yetu, Mungu aliwafanya kuwa viongozi, kina Umar bin Khattab, kina Abubakar Sadiq, radhi za Mungu ziwe juu yao, kina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha, kina Uthman bin Affan, radhi za Mungu ziwe juu yao. Mungu aliwafanya kuwa makhalifa hawa, akawasimamisha, akawa nyinyi mwe viongozi, kwa sababu mnasimamia haki, hamsimamii matumbo yenu. Maliza.
na kwa yakini atasimamishia dini yao aliyowapendelea.
Mungu anasema kwa yakini atawasimamishia dini yenu, dini yao, dini yetu. Mungu anasema ataisimamisha. Swala la kusimamisha dini sio la kwako. Unajipa shida bure kubeba bunduki, kupiga watu risasi, kuchinja watu. Wallahi billahi, swala la kusimamisha dini sio la kwako. Dini haisimami kwa panga hata siku moja. Dini inasimama kwa tabia nzuri na vitendo vizuri. Mungu anasema ataisimamisha yeye dini, yeye mwenyewe Allah ataisimamisha dini. Lakini kwanza tuwe waumini, kisha tutende vitendo vizuri. Mungu atatuinua katika daraja na atasimamisha dini. Maliza.
Wawe wananiabudu hawanishirikishi na chochote.
Mungu anasema akishatusimamishia dini, kazi yetu kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na hatutomshirikisha kwa chochote. Mambo yote yatakuwa salama kabisa, eh?
Na watakao kufuru baada ya hayo,
Na watakao kufuru sasa baada yao wakaleta mambo ya ukafiri kama unafiki huu tulionao, na Mungu atunusuru, eh?
basi hao ndio wavunjao amri zetu.
Basi hao ndio wanaovunja amri za Mungu. Maliza chini.
Na simamisheni sala na toeni zaka
Sikiliza andiko hilo. Mungu anasema akishakufanyeni hivyo, sasa Mungu anarudi pale pale, simamisheni sala nyinyi Waislamu, salini sala tano, alafu mkishasali kwa watu wenye uwezo toweni zaka. Zaka mnatoa, mnampa nani? Matajiri. Nani mlimpa zaka? Mnatoa sadaka hizo, mnasema ni zaka. Wallahi mtakwenda mkajibu kwa Mungu. Endelea.
na mtiini mtume ili mrehemewe.
Na tumtii mtume ili tupate rehema kutoka kwa Mungu. Badala ya kumtii mtume, wewe unamtii Clinton, unamtii George Bush, unamtii Barack Obama. Mtiini mtume ili mpate rehema. Maliza baba.
Msiwadhanie wale waliokufuru kwamba watamshinda Mwenyezi Mungu katika ardhi,
Msifikiri makafiri waliokufuru watamshinda Mungu katika ardhi. Hiyo sio kazi yenu. Nyinyi tendeni mema tu, msifanye mambo ambayo Mungu hakuamrisheni.
na makazi yao ni moto,
Na makazi ya watu waliokufuru ni wanakwenda kula moto tu. Kafiri yoyote anayekufa katika ukafiri anakoga moto wa Uislamu, na Mungu atunusuru na adhabu zake, na atunusuru na adhabu ya moto.
na marudio yao bila shaka ni mabaya kabisa.
Na marudio yao bila shaka Mungu anasema ni mabaya kabisa. Hii ni aya surati Nur sura ya 24 aya ya 55. Mungu ameshasema, akatoa tamko na amemaliza. Sasa jiulizeni Waislamu, kama kweli sisi tunasimama katika dini, kama kweli tumesimamia haki, mbona dini yetu haisimami? Watu wamepigana Somalia we mpaka watu wamekwisha. Watu wamepigana we Iraki, watu wamekwisha. Watu wamepigana Afghanistan, watu wamekwisha. Watu wamepigana wapi watu wanakwisha. Mbona dini haisimami? Waislamu tumekosea. Dini haisimami kwa bunduki wala kwa upanga. Dini inasimama kwa tabia nzuri. Wewe mwenyewe tabia yako mbaya. Haya, unataka dini isimame, isimame ili iwe nini? Zaka utoi, sadaka utoi, funga yenyewe kwangu pakavutia mchuzi, unafiki, unamwonea husuda Muislamu wenzako, mwizi, umeingia msikitini kwa ushirikina. Haya, mnataka dini isimame, isimame ili iweje? Kwa ndugu zangu Waislamu, leo nimesema nitasoma aya moja na hadithi moja. Usia wangu kwa Waislamu na hasa viongozi wa dini, tubadilike. Tunawaamrisha watu kutenda mema, tunazisahau nafsi zetu. Tubadilike. Kwa kweli tunatia aibu kubwa, aibu kubwa, aibu kubwa mno, mno kuliko mno. Maimamu wa misikiti wako dhaifu hali, na maimamu hizi hali mnazipata kwa kutaka, baadhi yenu si wa kweli. Wahadhiri tumefika hapa tulipofika, tunavuna yale matunda ya mikono yetu tuliyopanda wenyewe, si wa kweli. Thumma amanu thumma kafaru. Wallahi billahi Waislamu, na nitakumalizia na kisa kimoja, japo nikizungumza hivi watu wanaona haiwezekani, uongo uongo. Kulikuwa na mwimba taarabu mmoja, mimi leo namtaja jina, anaitwa Mzee Yusufu. Mzee Yusufu huyu kazaliwa katika Uislamu, ni mtoto wa Kizanzibari. Na kawaida binadamu yote huwa anateleza, ila tunachoomba ni mwisho mwema. Kwani nani ambaye hajafanya maasi? Watu wote wamekosea Mungu. La msingi ni mwisho mwema, kutubu, Mungu anakusamehe. Mzee Yusufu amezaliwa katika Uislamu, ni mtoto wa Kizanzibari, akawa mwimba taarabu, ameimba taarabu, mwisho Yusufu akaona hapana, hii kazi ninayoifanya mimi Mungu haimridhishi. Akaenda hija, akalia kwenye Alkaaba na akatubu. Yusufu akaja Tanzania. Alipofika Dar es Salaam nyumbani, akadakwa na mikono ya wahubiri wa dini. Wallahi, baada ya kudakwa na wahubiri wa dini, wakawa wakizunguka naye. Mambo aliyokuwa anayaona mzee Yusufu, kwa kweli, badala ya kumjenga kiimani, Yusufu alivunjwa kabisa kiimani. Alivunjwa, akapima haya nayaona huko yanafanywa na hawa watu wanaojiita wanahubiri. Mimi niliyekuwa naimba taarabu ni bora hata ya mimi maovu ya taarabu, sababu hata maovu yana tofauti. Huwezi ukalinganisha mshirikina na mtu anayedokoa shilingi 200 300, tofauti. Tusidanganyane. Maasi yana madhambi yanatofautiana. Huwezi ukalinganisha madhaifu ya mtu na madhambi. Sasa Yusufu akaona mambo mabaya ya hovyo sana.
Kwani kilichofanya Yusufu arudi kwenye tarabu ni nini? Baadhi ya wahubiri wamechangia kumvuruga. Baadhi ya wahubiri wamechangia kumvuruga. Yusufu akajikuta shetani ameshinda akarudi. Lakini hapa kwa dini ya Mungu watu wasimlaumu Yusufu, tujilaumu sisi wenyewe wahubiri na tulaumiwe sana. Tulishindwa kumfanyia treatment, kumblandi, kumhendo, kumjenga kiimani Yusufu. Yusufu alifikia watu wanampa hela ili wakamkusanyie sadaka. Bwana Yusufu njoo bwana, kwenda na kurudi 200,000 na ukuta pala 500,000, njoo useme tu ili tuweze kupata hela nyingi. Sasa Yusufu ana akili, anaona kumbe hapa sio dini. Japo kuwa ni mtoto wa Kiislamu amekulia kwenye dini, nafsi imani ya mwanadamu wa Islamu huwa inapanda na kushuka. Inapanda na kushuka. Inapopanda ndio inatamani kutenda kheri. Inaposhuka inatenda maovu. Nafsi la uama inakushawishi ufanye, baadaye ukifanya unajilaumu. Kwa hiyo Yusufu kurudi kwenye taarabu wala kupaswa kutukanwa. Na hata hivyo alilinda heshima ya dini, na siku moja aliwahi kusema, mimi sintosema niliyoyaona kwa wahubiri tuliokuwa tunahubiri nao, lakini namwachia Mungu, nitukaneni, nifanyeni hivi. Na wallahi waadhili kwa nafasi ya Yusufu watakwenda wakajibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kuja kwa kurudi kwa Mungu wake Yusufu hakuna aliyemlazimisha. Ni Mungu tu huruma yake akamzindua Yusufu. Lakini mlango alioingilia, mfano hata wewe mtaani kwako watoto wako wote vijiwe vyao vya wavuta bange, hata wakiwa ni Waislamu, rafiki zao wavuta bange, wazinifu, wezi. Hivi kwa akili ya kawaida wale watoto watakuwa salama? Wataacha kuvuta? Na ndio maana Uislamu katuambia tupate rafiki mwema, rafiki bora atakaye kushauri katika mambo ya kheri. Kwa Yusufu marafiki waliokuwa alikuwa nao ni wabaya sana. Kwa ndugu zangu, tunaua dini, tunaharibu dini. Nilisema wahubiri wa Kenya, Tanzania, tubadilike. Kwa kweli ni aibu na ni fedheha. Ni aibu na ni fedheha. Tumeidhalilisha sana dini. Tubadilikeni, tufanye kazi ya Mungu kwa utaalamu wa hali ya juu, kwa uwezo wa hali ya juu atupa Mungu. Watu wenye elimu, tumieni elimu yenu kunusuru dini. Watu wenye pesa, tumieni pesa zenu kunusuru dini. Watu wenye afya, tumieni afya yenu kunusuru dini. Vinginevyo mtakwenda mkaulizwe kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sisi wasemaji tusimame tukemee maovu bila kumwogopa yoyote, na tutegemee malipo ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina mengi ya kusema. Nimeona leo nitoe aya moja na hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ndio inakwisha. Wale matajiri kazi yenu kufutulisha watu kuku na vipande vya samaki na miguu ya mbuzi. Ramadhani imekwisha. Wapeni chakula watu wanaohitaji, msiwape chakula watu wasiohitaji. Itakuwa isaidii chochote. Wapeni chakula wahitaji, acheni kuwapa chakula wasiohitaji. Toweni zaka, toweni sadaka kwa moyo safi, ili Mungu akakuangalia nyinyi siku ya Kiyama katika moyo safi. Yeye ndiye aliyekupeni hayo mafungu, na Mungu akasema yatoweni mwapo wahitaji. Wapeni mashekhe walimu wa madarasa, wapeni walimu wahubiri wa dini, wapeni walimu wa madarasa, wapeni maimamu wanaoshinda kila siku msikitini. Kwa nini mnawadhulumu haki zao? Hiyo ni haki. Kaisomeni sura Toba sura ya 9 ya 60. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana. Mwanzo wa kipindi na mwisho wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Kama una ujumbe wote, maoni, basi tuma kwenye namba yangu hiyo hapo ya WhatsApp. Unaweza ukapiga ukahoji zaidi, unaweza ukauliza, lakini haya mambo lazima zungumzwe. Ni aibu, thumma aibu, kisha ni aibu, na kwa kweli ni aibu. Tanzania nzima hii, Waislamu tusisingizie serikali imetukataza kutangaza dini. Ni uongo, na naomba kauli Waislamu muichukue. Serikali haijazuia wahubiri wasihubiri dini, wala Wakristo hawajatuzuia tuhubiri dini, wala hakuna mtu hata mmoja alizuia tusubiri dini. Ni fitina zetu, unafiki wetu, uongo wetu, roho zetu mbaya zilizojaa uchafu katika nafsi zetu ndio inayofanya dini isiende mbele, tushindwe kutangaza dini. Ni watu walafi. Haya maisha, wewe ukifika muda wako utakula tu pishori, utakula tu basmati. Usiwe na wasiwasi. Kama Mungu hajasema ule basmati huwezi kula, utakula kitumbo mpaka utaingia kaburini, zaidi ya kukufuru tu. Kwa turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.